Tunayasema kitu kijua ya kwamba mkutano mkuu wa kata ndiyo chombo cha juu na chenye wajibu. Kwa kata yetu ya Makurumla tumepita maeneo mbalimbali, lakini sasa napenda tu nikueleze ya kwamba uongozi wetu umekamilika na imesheheni uongozi kwa nyanja mbalimbali, kwa ngazi ya chini kwa maana ya mashina, matawi, lakini pia na mpaka kata. Lakini na kipekee ni mshukuru mwenyekiti wetu wa kata ya Makurumla, ndugu yangu, kaka yangu Idi Miraji Toatoa. Amekuwa kiongozi thabiti, himilivu, na wakati wote sisi ambao ni watumwa wa chama ndani ya serikali, amekuwa akitushauri namna bora ya kuenenda, namna gani tunakwenda. Lakini chini ya msaada wa kamati yetu ya siasa ya kata ya Makurumla pamoja na halmashauri kuu yetu, nayo imekuwa ni sehemu ya msaada mkubwa sana. Lakini na kipekee nimshukuru katibu kata wa Chama cha Mapinduzi kata yetu, ndugu yangu Omar Suleiman, katibu mwenezi Bwana Nyuka, manake bila wewe na watu wanaosema nyuka nyuka, wewe hesabu miaka 800 hapa, bila nyuka hii Makurumla vionjo hatuwezi kupata. Lakini ndugu mgeni rasmi, kwa sababu haya mambo yako mengi, mimi nakwenda tu kwa muhtasari, kwa sababu hii taarifa unayo mengi takwenda kuyafanya. Lakini na kimsingi ilani hii ya Chama cha Mapinduzi ipo na inakwenda au tunatekeleza sisi Tanzania kwa mujibu wa dira ya maendeleo ya 2025. Dira hii inalenga kuhakikisha ya kwamba ifikapo mwaka 2025 Watanzania waishi katika maisha ambayo yameendelea na yenye watu ambao wana kiwango cha juu cha ubora wa maisha na kwamba umaskini wa kutupwa utakuwa jambo la kihistoria. Aidha, dira hii inalenga kuona Tanzania inatoka katika nchi ambayo ipo katika maendeleo ya kati na kuwa chini ya na kwenda kuwa maendeleo na kwenda kuwa nchi ya uchumi wa kati, middle income, na kwenda kupiga hatua kwa nchi yenye uchumi wa kati. Yaani hiyo ni middle income, kuna middle income, kuna middle income country, middle income country na up at least level developed country. Kwa yote hayo sisi tunazingatia kwa mujibu wa ilani yetu. Lakini na msingi mkuu ni ile ambayo nilianza nayo, kuzingatia maisha bora, high quality livelihood, amani, utulivu na umoja, utawala bora, jamii iliyoelimika vizuri na yenye tabia endelevu ya kujifunza, uchumi shindani wenye uwezo wa kukuza mfululizo na unaotoa faida kwa wote. Haya tunayaona na rais wetu anayafanya. Ilani.